Let me begin. Nataka kuangusha bombshell kwa ODM. My friend, I apologize to ODM to tell you this. That by the way, ODM is dying. You better heri mkubali mapema as early as possible. ODM yenye mlikuwa mnaringa nao saa hii inaisha. Tusidanganyane. Hakuna ODM sasa. Hakuna ODM. So mimi nataka kuambia ODM is dying. And why is it dying? Unajua ODM ilikuwa Raila na Raila alikuwa ODM. As long as the voice yenye ilijenga hiyo chama imeenda. To be sincere, Nyanza and specifically Luo Nyanza, sasa hivi mnafaa kutafuta an alternative. And for the first time tunawakaribisha nyumbani. Unajua mandugu zetu hawa tunaitanga mashemeji wa maji, na siku hizi tunaitanga hawa watu wa maji. Walikuwa wanatucheka sana ati sisi watu wa huyu pande ingine mashemeji wao kwamba yenyewe hatuwezi ongea lugha moja, kwamba sisi ndio tunakuanga always divided, lakini it is official kwamba sasa ile damu ya Uluhya imeanza kuwaingia na sisi ile damu ya Ujaluo ndio imeanza kutuingia. Pahali mnaingia ndio sisi tunatoka. Sawa sawa. Kwa hivyo kiburi mkuje kwetu, vile sisi mlikuwa mkiongea tunafuata. Pia sisi Natembeya akisema ni left. Tafadhalini madugu zetu wa Luo Nyanza, saa hii kuanzia saa hii Natembeya akisema ni left, Hakuna cha kuongea.
Ni left.
Mtu wa Luo Nyanza mko na deni yetu. Unajua kujuzi speaker alikuwa anasema hapa ati wale watu wako na madeni. My friend, Luo Nyanza, watu wetu, mandugu zetu wa maji, mko na deni kubwa sana ya Waluhya. Raila angekuwa Raila kama Waluhya hakuwa na yeye. Tusidanganyane. Every time Raila alikuwa anatokea kwa ballot, Mluhya alikuwa anachanganyikiwa. Alikuwa anachanganyikiwa 100%. Mpaka kuna wakati Mudavadi alisimama kwa debe 2013 akapata kura 400, na hiyo 400 nusu 50% hata hii kutoka huko, ilitoka Kenya mzima. 400. 200,000 hata Vihiga haikumpatia. Vihiga walipatia ODM. Mko na deni yetu kubwa. Kabla mwanze kuitisha deni ya watu wa mlima, mlipe deni ya Waluhya 100%. Na deni ya Waluhya ni hii. Pahali Natembeya ataweka mkono. Mjaluo tusikie mnaongea lugha nyingine. Mnafuata Natembeya vile anasema. Tusisikie mnaongea lugha nyingine. Vile Raila alikuwa anaongea, tunaambia Mudavadi fuata Raila. Tunaambia haya si vitisho, ni ukweli. Na hatucheki na tuwabembelezi. Si ati tunawadanganya. Ababu Namwamba alipigwa pale na Men in Black. Hatukuwa hii complaint, jukudu wanasema baba tosha. Mtu yote alikuwa anapinga Raila, tulikuwa na kwanza kabla mchape yeye ndio tulikuwa na deal na yeye. Otuoma pia alipoteza kiti ya Busia ugavana sababu ya kuongea mbaya juu ya Raila. Tulipunish watoto wetu wengi sana wa Waluhya. Watoto wa Waluhya wameumia sana sababu ya kuwafua. Sasa hii tunataka kuona pia nyinyi watoto wenyu huku Luo Nyanza wanaumia juu ya Natembeya, na hatutaki kucheka. Tunataka kuona hata huyo Gen Z youth leader akisema upande hii kama anapinga Natembeya, pia nyinyi mnampunish. Sawa sawa. Group ya kina Gladys Wanga wakiongea opposite against Natembeya, mnampunish vile sisi tulipunish wetu. Bwana Mudavadi ameumia sana juu yenu. Waluhya hatujai heshimu Mudavadi na Weta sababu ya Raila. So pia nyinyi saa hii tunataka kuona Gladys Wanga, John Mbadi, Wandayi, Junet wakiongea ujinga kuhusu Natembeya, mnawaumiza juu ya Natembeya. Mlipe na watu wa mlima. Kama Wajaluo hawalipi deni ya Waluhya, msiwahi ongelelea mambo ya deni kwa mlima. Mtalipa deni sababu tumesimama na nyinyi zaidi. Tumepigana na nyinyi vita zaidi. Kwa hivyo saa hii Tawe movement inaenda kuwa official. Hiyo ndio inakwenda kubeba wave kubwa sana Western. Kwa hivyo Luo Nyanza, tafadhalini, hatuongei lugha ingine. Tunataka kuona Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya yote ndani ya Tawe movement. Na hatubembelezani. Sawa sawa. Hiyo ndio kitu tunataka. Then tukimalizana na hiyo mambo ya Tawe movement, saa hiyo officially, na nafurahia Ochieng ako hapa. Ochieng, tafadhali take that message to our brothers in Lakeside. Kuanzia saa hii ni Natembeya. Tawe movement. Hata hapa Nairobi Hataki kusikia ODM, tunataka kusikia DAP. Pahali penye Mluhya yuko, na tunasema hiyo officials. Area zote, by the way, and asante sana kunikumbusha hiyo. Malava. Thank you. Unaona hii Malava next week ndio tunaanza hapo. Sasa unajua mpaka DCP imetii. Wameambia by the way ile mood iko pale ni Seth Panyako. Sasa tunataka kutuma a strong, by the way, hii message yenye tunatuma ya Seth Panyako akishinda si ya William Ruto. William Ruto ashajua anashindwa. Hii ni official message kwa group yetu na ndugu zetu wa Lakeside kwamba saa hii tukishashinda DAP officially will be the official party ya Western Province. Official party, DAP will be the official party. And if DAP becomes the official party, the same way we embraced ODM, tunataka kuona area yote ya Luo Nyanza DAP. Na hatucheki DAP. Natembeya akiingia hivi Kisumu akisema tawe, pia nyinyi mnalala huko chini, tawe movement. Sawa sawa, hiyo tumeelewana. Why are we saying so? Ni sababu sahii Natembeya tunamweka as a position of kingpin pale juu. Akishaingia pale juu 2027 yeye ndo anaenda kunegotiate na national level, na tumeshapatia direction. Unajua kuna mtu mwingine anaitwa Mudavadi, tukienda election ya 2022 alituenjoy. Unakumbuka akisema earthquake? Unakumbuka akisema earthquake? Waluhya tulikuwa tumekufia Mudavadi akituambia earthquake, akatuweka Bomas for sijui 5 hours. Kuanzia asubuhi tunangoja earthquake. Alafu tukuona mtu mwingine anaingia tu bwana. Huyo mwenye anaingia aliingia na yeye mpaka yenyewe wangono akae. Tumeambia Natembeya officially, pahali pa kunegotiate ni pahali Kalonzo yuko. We are not negotiating with any other person apart from place Kalonzo yuko. Why am I saying so? Huyu ndugu yetu hapa speaker ameuliza swali simple. Gen Z, how will you change if you're not taking votes? It is just simple. As long as Gen Z watachukua kura, mimi nilikuwa nimekufia Matiang'i. As long as Gen Z watachukua kura, Matiang'i is the answer. Sababu Gen Z wako na 8 million votes. 8 million. 8 million wakichukua wote. But saa hii officially Gen Z ile kura yenye wamechukua ni 1 million Kenya mzima, less than even hata 5%. Actually haijafika 1 million. Pole kwa hiyo data ni 90,000. Silisema hapa 90,000. It is 90,000, less than 1%. Yani out of 8 million, Gen Z wamechukua 90,000. So out of 90,000, where do we take Matiang'i? Arithmetics ya kupatia Matiang'i kiti ikiingililia na Gen Z wamemwangusha. So we don't have another alternative. The only alternative we have kushinda Ruto with one term ni the tribal card. And the tribal card, we have the advantage. As long as all the tribes that have 2 million votes and above na zinajulikana zikiwa pamoja, Ruto is one term. One of them is Mlima Kenya with 7 million, Ukambani with 2 million, Natembeya akituletea milioni 2. Hapa kwa Mjaluo tunavunja mara mbili. Tunajua kuna wale wataenda na youth leader, na by the way officially they should accept. Tutaanza kuwacheka vile mlikuwa mnacheka kama Waluhya. Wanaanza kuongea lugha mbili, na hata ikienda mbaya zaidi wanaweza hata ongea lugha nne. Ikienda mbaya sana. So tukishachukua milioni 2 kutoka hapa na tuchukue milioni 1 pale Luo Nyanza, na tuongeze ya Mkisii milioni 1, na tuongeze na hizo zingine za kokota okota, Kalonzo ako na 18 million votes without campaigning. Yaani tu kabila zikishaungana, Kalonzo ako na milioni 18. 18 million votes without campaigning. Na hapo nyuma tunaweka Natembeya namba 2, na hata kama Natembeya asipokuwa hapo tu anasema yeye atatunegotiatea aweke Mluhya namba 2. Kuna Mluhya mwingine hataki kutangaza saa hii, amefichwa hapa, tunangoja cabinet reshuffle. Akitoka tu hivi tunamuingiza hapo, but Natembeya atakuwa kipaumbele. Then Matiang'i tutamweka kama prime cabinet minister. Matiang'i anaweza kuwa kama prime minister. So at the end of the day, team ya one term, we are safe and secure. Sawa sawa, 18 million votes. Sawa sawa, mlale na hiyo.
Point home, point home, point home, point home. Naona mmeanza kuleta siasa ya deni tena hapa.